Naam, kuelekea mechi ya watani wa jadi dabi ya Kariakoo, mechi ambayo inazikutanisha timu ya Simba Dar es Salaam na Yanga ya Dar es Salaam.
Siku hiyo. Lakini kwa mashabiki wa wapinzani,
Kama ushakwenda kununua sukari wewe, ukaona kwenye jiwe na kwenye sukari unaanza kupishana, ndio matokeo.
Kuelekea mechi hiyo ambayo inakuwa na tension kubwa baina ya wapenzi wa vilabu hivi vyote viwili. Kuna shamla shamla nyingi maandalizi ya mechi hiyo ambayo inachezwa weekend hii tarehe 19 mwezi huu. Katika maandalizi ya mechi hiyo vipo vijembe vingi ambavyo wanatupiana wasemaji ama unaweza ukasema maafisa habari wa vilabu hivyo viwili, Simba na Yanga. Kwa upande wa Simba Ahmed Ally na upande wa Yanga Alikamwe. Katika video hii utaona mbwembwe zao kuelekea mechi hiyo na wanazungumziaje maandalizi ya mechi hiyo hadi kufikia hii leo ambapo wanakaribia kuicheza mechi hiyo. Wasikilize wote mwanzo hadi mwisho. Usisahau tu kusubscribe channel yetu, gusa neno subscribe kisha weka alama kengele kwa habari zaidi.
wachezaji wote ambao walikuwa kwenye timu za taifa wote wamesharejea, wameshajiunga na kikosi. Wale ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania punde tu mara baada ya mchezo wakarejea kambini kwa ajili ya kuendelea na programu ya mazoezi. Maandalizi yanakwenda vizuri sana, tena sana iliyopitiliza sana yenyewe. Yaani maandalizi yako mbele ya sana kwenye ubora. Maandalizi yapo katika maeneo matatu, na maeneo hayo matatu yote yanatoa taswira tutakwenda kuwa na mchezo gani siku ya Jumamosi. Kwanza ni eneo la wachezaji. Nikiwatazama wachezaji wenyewe peke yao kwanza wanaonesha morali ya hali ya juu sana. Mzuka wao ni wa kiwango cha juu mno, muku iliyopitiliza, wanaonesha ni kwa namna gani wanaotaka mchezo. Lakini eneo la pili ni eneo la kiufundi. Na mtazama Mwalimu Fadlu namna ambavyo anaiandaa timu yake, namna ambavyo ana inject mavitu ya kitaalamu, namna ambavyo anatengeneza game plan na game approach ya kiwango cha juu, na iona Simba ikienda kufanya vizuri katika mchezo huo. Na eneo la tatu ni eneo la utawala. Viongozi wako serious vibaya mno kuelekea mchezo huu. Namna ambavyo tunajiandaa kama tunakwenda kwenye vita tatu ya dunia, namna ambavyo tunajiandaa ni kama vile tunakwenda kukiteka kisiwa, tuichukue iwe mali yetu. Maandalizi makubwa yanafanyika. Nimeelezea hapa maandalizi ambayo tunawafanya ni maandalizi ya kwenda kupata ushindi siku ya Jumamosi. Kwa wana Simba wasiwe na wasiwasi, na nathubutu kuambia kwamba waje Benjamin Mkapa Jumamosi, waje waenjoy. Kila shabiki wa Simba atakaye nunua tiketi yake ajue amenunua tiketi ya kwenda kuenjoy siku hiyo. Lakini kwa mashabiki wa wapinzani wetu, niwaalike kwa wingi waje uwanjani, niwaalike waje kwa wingi kadri wanavyoweza, waje kwenye majonzi.
Sasa hivi imeenda vice versa she.
Ehe, sasa hizi ni nini?
Yaani kama ushakwenda kununua sukari wewe, ukaona kwenye jiwe na kwenye sukari unaanza kupishana, ndio matokeo yetu yalivyokuwa.
Kuna nafasi ya kuweka bango tena?
Sisi tayari pameanza kupanda, sukari imeanza.
Imeanza kushuka.
Hasa hapo kama mtu mtaalamu sana kwa mangi unamwambia ongeza sukari hapo. Unatakiwa jiwe ndio lije chini.
Vitu vibaya.
Sasa ukiona jiwe linaanza kuja juu, ujue unapigwa.
Kuna maana gani sasa?
Utanielewa mimi si mzee wa kodi she. Wewe angalia matokeo ya Yanga toka tumeanza ligi yanavyokwenda na matokeo ya hiyo timu nyingine inavyokwenda. Utaona kuna moja ni sukari, moja jiwe.
Kuna mabango mengi barabarani hayana point.
Swala la bango ni linakwenda sambamba na swala la supu. Yaani haviwezi kuachana. Ni miongoni mwa matukio ya fans engagement ya klabu yetu. Tukifanikiwa kupata matokeo mazuri, Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata matokeo mazuri, huenda tukarudia hilo au tukaja na mpango mwingine mzuri zaidi kwa ajili ya kuchangamsha mashabiki wetu na kuwaweka karibu.